Wapo watu wanahitaji ushauri masuala ya mirathi, wapo watu wanataka ushauri masuala ya ardhi, masuala ya madai mbalimbali, ushauri masuala ya jinai. Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara hii ya Katiba na Sheria anakwenda kufika na ameshaanza katika mikoa yote. Kituo cha pili kuanzia Jumatatu tutakuwa mkoa wa Simiyu kutoa legal aid. Na huu ni mwanzo tu, mambo mengi makubwa yanakuja. Tunataka Watanzania wajue kwamba unapokuwa na changamoto ya kisheria unaweza kwenda ofisi gani. Miundombinu mingi sana serikali yetu imeweka katika mikoa, katika wilaya, hadi katika tarafa. Kwa hiyo Watanzania wasiwe wamebaki tu nyumbani wanapohitaji kupata huduma za kisheria, haki zao, wajue wapi wanaweza kwenda kujiuliza. Tunazo halmashauri zetu kila wilaya, tunazo ofisi, tuna wanasheria huko kwenye halmashauri, tuna ofisi zetu za wakuu wa wilaya, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo masuala ya haki, good governance, utawala bora ndio misingi ya utawala wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu mpendwa kutupa maelekezo na kututuma na kutupa maono. Katika ilani tumeambiwa kabisa tufike huko. Wananchi wanapokuwa na maswali wafike wajiulize katika vyombo vyetu, wana haki ya kwenda kujiuliza halmashauri. Tuna wataalamu wote, kuna makatibu tarafa, kuna watendaji kila kata, kuna watendaji kila kijiji, kuna vitongoji. Hii yote miundombinu tumetengeneza kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia tunayo ofisi hii maalum kabisa ya Solicitor General, wakili mkuu wa serikali, kuona namna gani tunalinda haki na maslahi ya serikali yasipokonywe. Na tuna utaratibu wetu, tuendelee kukumbushana na Watanzania. Unapokuwa na jambo lako, swali, maoni, ushauri, kuiuliza serikali, kuiambia serikali na kadhalika, tuna utaratibu. Lazima utoe notice basi, usiende tu kienyeji kienyeji. Kwa kawaida unapokuwa na jambo lako na serikali, tupeane taarifa. Tumekubaliana huko kwenye manyaraka 30 days notice. Sio unaenda tu. Utakutana na mabingwa wa sheria huko watakukumbusha kuhusu utaratibu, hujatoa notice. Mimi niendelee kuwapongeza sana watumishi wa ofisi hii muhimu ya wakili mkuu wa serikali. Hongereni sana. Hapa tuna wataalamu waliobobea. Lakini pia hongereni kwa hizi kesi ambazo tumeweka humu kutetea serikali, kwamba katika eneo hili serikali ilikuwa ina haki, katika kesi hii tumeshinda. Na vile mnapotetea serikali, zile fedha ndio zinasaidia kuleta maendeleo. Tunajenga barabara, vituo vya afya. Kwa hiyo ofisi hii ni muhimu, na ndio maana imewekwa ofisi maalum. Huyu ni wakili wa serikali, yaani kama tunavyofahamu wale mawakili wengine wanalinda na kutetea maslahi, iwe ni ya taasisi, iwe ni ya mtu mmoja. Sasa yeye ni wakili mkuu wa serikali. Na nitumie fursa hii kusema kwamba Wizara ya Katiba na Sheria milango ipo wazi. Taasisi mbalimbali za serikali tunapokuwa na maswali kujiuliza, wasisite kuwasiliana na wizara na mwanasheria mkuu, lakini pia na wakili mkuu wa serikali. Ofisi ya Solicitor General. Milango hii ipo wazi. Kazi yetu ni kuwashauri, kazi yetu ni kuwasikiliza, kuwapa maoni. Kwa hiyo ofisi hii ipo kwa lengo la kuwakumbusha Watanzania kuhusu utaratibu, mambo yanakwenda vipi. Maana kuna watu wanaweza kuwa wanaleta maswali, iwe ni madai, wanakumbushwa tu utaratibu unakuwa namna hii. Pale ambapo mtu ni haki yake, basi haki yake itazingatiwa. Na sisi tumeapa kulinda haki.
za Watanzania, za taasisi. Kama ni upande wa utumishi, kama ni upande wa maeneo mengine, basi taratibu zitaangaliwa, taratibu zitaangaliwa. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda, uelewa kwa Watanzania unazidi kuongezeka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai na kutoa maelekezo kwamba ofisi hii muwe tayari kupokea taasisi zote za serikali pale ambapo wanahitaji mwashauri, iwe ni halmashauri, iwe ni taasisi zetu mbalimbali, iwe ni bodi mbalimbali, iwe ni wizara, na kuwapa ushauri stahiki ili taratibu ziweze kuzingatiwa, ili serikali isiweze kuingia kwenye hasara ya aina yoyote. Kwa hiyo kama mawakili wa serikali, naombeni na waelekezeni muwe tayari wakati wote kupokea maswali, maoni kuhusu utaratibu na kuwaelekeza ili halmashauri zetu zifanye kazi vizuri, wizara zetu zifanye kazi vizuri, taasisi zetu zifanye kazi vizuri kwa ufasaha. Kusiwe na upoteaji wa fedha za serikali kwa namna moja au nyingine, eti kwa kutofuatilia taratibu fulani fulani. Tukumbushane, tuelimishane, tuongozane, kila kitu kiende kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miongozo. Kwa hiyo wakati umefika sasa taasisi zetu mbalimbali, serikali za mitaa kushirikiana na ofisi hii muhimu kabisa ya wakili mkuu wa serikali, hususan kwenye masuala yote ya madai. Kabla masuala mbalimbali hayajafanyika, tumekubaliana wapate ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali, na wanapopata ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ndipo ndani yake kuna hizi ofisi muhimu. Kwa hiyo niwapongeze sana timu yote ya ofisi hii ya wakili mkuu wa serikali, hongereni kwa kazi kubwa kimsingi ambayo mmekuwa mkiendelea kufanya, lakini pia kwa kuendelea kuelimisha kuhusu taratibu mbalimbali, nini kifanyike, namna gani kifanyike, kulinda maslahi ya serikali, maslahi ya nchi, kwa sababu haya maslahi yakilindwa, yakiwekwa vizuri, kunakuwa kuna manufaa, hakuna upotevu wa pesa. Tunajenga barabara, tunajenga madarasa, vituo vya afya, zahanati. Maana wakati mwingine kuna watu wanajaribu tu kwenda, ngoja nikajaribu kusema hichi, ngoja nikajaribu kusema hichi, kumbe taratibu nini inajulikana kabisa hapa serikali ndiyo yenye haki yake vizuri. Na pongezi nyingi sana kwa kesi zote ambazo mmezitetea na kimsingi mmeshinda, na kama mlivyosema ndani ya kipindi kifupi kabisa, ndani ya kipindi kifupi kabisa mmeweza kuokoa mabilioni ambayo kwa namna moja au nyingine yangeweza kupotea kwa namna moja au nyingine, lakini mmetetea, mmelinda nchi, haki, na hivi sasa tunaweza sasa kuendelea na maendeleo mengine. Kwa hiyo nawapa pongezi nyingi, mmeitetea serikali ndani ya nchi, mmeitetea serikali nje ya nchi. Kwa kweli mko vizuri, najua kuna wataalamu waliobobea. Hongereni sana, hongereni sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru. Leo tumeona jengo, tumeona mazingira mazuri kabisa, mnachapa kazi vizuri, na kingine mmeanza kufanya shughuli hizi kwa kidijitali, digital, mnaenda mambo ya .com, kimtandao faster, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hongereni sana sana kwa kuleta reforms. Maana lazima twende na wakati. Mmeleta reforms nzuri kabisa, unaona kabisa utaratibu wa ufanyaji kazi, kesi zinaenda namna gani, unaona leo imeingia hii, imeshinda hii, mambo yako hivi. Kwa hiyo hongereni sana, sisi tunawapongeza, muendelee kuchapa kazi, lakini zaidi sana tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kusema kwamba sasa tuwe na ofisi maalum, ofisi maalum ya wakili mkuu wa serikali. Huko nyuma ofisi zote zilikuwa chini ya mwanasheria mkuu.
Lakini sasa hivi kuanzia mwaka 2018 reforms, tuna ofisi maalum ya wakili mkuu wa serikali. Jukumu lake ni kuangalia taratibu, sheria, haki na kuilinda serikali. Hili ni jambo la msingi sana, la msingi sana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza. Bado tuna kazi kubwa huko mbele kadiri tunavyozidi kwenda kushirikiana na serikali za mitaa na halmashauri zetu, taasisi zetu na wizara zetu, kushirikiana, kukumbushana kuhusu utaratibu gani mzuri unaweza ukatumika katika kutekeleza mikataba mbalimbali, kazi mbalimbali. Lakini niendelee kutumia nafasi hii kumshukuru sana sana rais wetu na sera nzuri ameziweka. Sasa hivi tuna wawekezaji wengi maeneo mengi, tuna ukarabati mkubwa wa miundombinu, SGR tunaona, viwanja huko kote. Tunataka mambo yaende vizuri kabisa, na ndio maana tunaye wakili mkuu wa serikali ambaye kazi yake kwa kweli imethibitika ni njema, ni nzuri, na timu yake yote iko vizuri. Mimi leo nawapongeza na kusema tu kwamba tutaendelea kupata platform mbalimbali, tukae na taasisi zetu nzuri kabisa, halmashauri tuelekezane, tukumbushane kuhusu utaratibu, halmashauri zisipate hasara, zisipate hasara huko. Wameingia mkataba, wanaulizwa halmashauri ziende vizuri, wizara mbalimbali ziende vizuri, taasisi zetu ziende vizuri, tunapoingia mikataba nini kifanyike kwa utaratibu, mambo yetu yaende vizuri kwa maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo siku ya leo nimefarijika sana kuona tunalo jengo hapa zuri kabisa, lakini pia viwanja tulivyoomba Dodoma tuweke sasa mkakati wa kuanza kuvijenga. Makao makuu lazima tuwe na ofisi, na tuone sasa maeneo ya kikanda na wenyewe lazima pale ambapo kuna mahakama kuu tuweke na ofisi zetu. Makao makuu ya Dodoma pale nimesema kwenye taarifa, viwanja vipo, tuone namna gani ya kuviendeleza, na maeneo yote katika mikoa yetu pale kwenye High Court tuone namna gani tunaweza tukaweka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Kwa kweli ninawashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana, hongereni sana kwa kazi kubwa na nyinyi ambayo kimsingi mmekuwa mkihabarisha umma. Mkihabarisha umma. Sisi tunamshukuru sana rais wetu mpendwa kusema kwamba tunakuwa sasa na ofisi maalum ya wakili mkuu wa serikali, na ofisi hii kwa kweli imekuwa ikifanya kazi kubwa nzuri ya kutetea haki za serikali, ya kutoa elimu, ya kuelimisha. Mambo mengine tunaenda kutatua hata nje ya mfumo wa mahakama ili kurahisisha, na hizi ni taratibu ambazo kimsingi kisheria zinakubalika, arbitration, negotiation. Tunakaa huko tunayajenga, mambo yanakwenda vizuri kabisa, yanaokoa muda, unaokoa pesa. Lakini pia tunamshukuru sana rais kwa kuendelea kuruhusu Loans Board iweze kuwapa mikopo wanafunzi wanaosomea masuala ya sheria, lakini pia wanafunzi wanaoenda kusomea law school, masuala ya sheria kwa vitendo, na wenyewe wana haki ya kupata Loans Board. Kwa hiyo rais wetu anatujali sisi wa Tanzania, ametuwekea miundombinu stahiki, miundombinu mizuri ili mambo yaweze kwenda. Lakini si hilo tu, akasema mfike huko chini kwa kutumia Dr. Samia Legal Aid, wasikilize watu wana maswali, kuna mashamba wameingiliana, kuna mipaka, kuna mirathi, watu wana maswali mengi wa Tanzania huko chini, mwende mwende. Kwa hiyo huko nako tunakuwa na jopo letu, tunafika huko. Tumeshaanza mikoa isiyopungua mitano, Ruvuma, Manyara, Dodoma. Tunataka tufike huko na maeneo ya Simiyu na maeneo mengine. Na tunapoondoka tutahakikisha tunaacha kwa utaratibu fulani ili watu wajue unapokuwa na maswali nini katika mkoa wetu wa Dodoma, katika mkoa wetu wa Simiyu, unaweza kwenda kujiuliza wapi. Jana tumepita pale Law School, wana huduma ya legal aid wanatoa bure kabisa. Mwananchi una jambo lako ukajiulize, ruksa, nenda jieleze. Wanakwambia hapa kuhusu mirathi unapaswa kuwa na msimamizi, kuhusu ardhi unapaswa kuwa na hicho na hicho, ili mambo ya good governance, utawala bora.
Mambo ya haki. Kwa hiyo rais wetu mpendwa tunaendelea kumshukuru, ameweka rasilimali fedha, miundombinu, mambo yakae vizuri kabisa, na Watanzania wajue haki, wajue wajibu na wawe na furaha katika maisha, waishi kwa upendo, kwa amani. Mara nyingi sana watu wanasema Tanzania mna amani, mnafanyaje? Kuna kitu hamjatuambia Watanzania. There's something you have not told us. It is all about utawala bora. It is all about uongozi bora chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo watu wakija kwetu wanashangaa, mnaishi vizuri, mna amani. Ndio haya mambo yenyewe. Wakili mkuu wa serikali, miundombinu ya haki, ya ulinzi, ya amani. Nchi zingine nyinyi wenyewe mnaona kwenye TV. Sasa hivi watu wako mchaka mchaka barabarani. Lakini huku kuna amani kwa kweli. Tunamshukuru sana rais wetu. Miundombinu ya kutetea, ya kulinda haki, amani ametuwekea vizuri sana. Kwa kweli, kwa haya machache mimi niwashukuru sana na mimi niwapongeze. Na karibu siku zinazozidi kwenda tutazidi kushirikishana na kuhabarishana masuala yetu mbalimbali. Leo.